Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa hujjatullahi ala nnasi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, viongozi mlioko hapa wa serikali katika ngazi mbalimbali, viongozi wa dini mlioko hapa, mashekhe, wanafunzi wenzangu, kina mama mlioko hapa, mgeni rasmi Alhaj Sheikh Abdallah Ulega, Mheshimiwa Waziri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, na nukuu maneno aliyozungumza mkuu wa wilaya Bi Khadija, japo hayupo hapa, lakini amezungumza maneno makubwa sana. Nukta moja alisema ya kwamba ikiwa hakuna amani na hatutoangalia maadili mema kwa ajili ya vijana wetu katika upande wa malezi, basi hata baraka za Mungu zinakosekana. Nataka kuthibitisha haya aliyoyazungumza kupitia katika Suratul Ahzab. Mwenyezi Mungu atuambia, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai. Lao hawa watu wa vijijini hawa watakuwa na ucha Mungu, amanu kwanza wakawa wana imani thabiti katika nyoyo zao, wattaqau kisha wakawa na ucha Mungu katika nyoyo zao, la fatahna alaihim barakati minas samaa. Mwenyezi Mungu asema tutawafungulia baraka nyingi nitaziteremsha kutoka mbinguni. Lakini sharti ya baraka ya Mungu kuteremka, amanu wattaqau, ipatikane imani na ucha Mungu. Imani itapatikana vipi ikiwa sisi tutaharibu amani? Ucha Mungu utapatikana vipi ikiwa sisi hatuna malezi mema kwa watoto wetu? Usidhanie kwamba ucha Mungu ni kuswali sana. Usidhanie ucha Mungu ni kuleta uradi sana, ukashika tasbihi sana, ukasoma Qur'ani sana. La, ucha Mungu si huo, usijidanganye. Ucha Mungu ni nini? Ucha Mungu tarku ma harrama Allah wa adau maftaradha Allah, ndio ucha Mungu. Ucha Mungu ni kuacha kile alichokukataza Mwenyezi Mungu na ukatekeleza yale alokuamrisha Mwenyezi Mungu, ndio ucha Mungu. Lakini usidanganywe kwamba ucha Mungu ni kuswali, ni kufunga Qur'an, ni kusoma Qur'ani, ni kufunga. Unaweza ukayafanya hayo, lakini machafu bado unayafanya. Ucha Mungu uko wapi? Kwa hivyo ucha Mungu ni kuacha yale aliyokukataza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akakwambia ishi kwa amani. Qur'ani imehubiri amani. Mtume Muhammad amekuja kutuhubiria amani. Mashekhe wanatuhimiza tuishi kwa amani. Wewe ukachefua amani, wewe huna ucha Mungu hata kama unaswali. Wewe unaswali, unafanya yote mambo mazuri mema, lakini huna maadili mema. Wewe huwajibiki ndani ya nyumba yako. Watoto wanahitaji malezi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ikiwa haya huyatekelezi, ucha Mungu uko wapi? Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho kwamba sisi twatakiwa tuyafanye kwa mzunguko wa yote, iwe twazungumzia dini, iwe twazungumzia dunia, ucha Mungu kwa mwanadamu atakiwa awe anao sehemu yoyote, mahala popote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ili atupe baraka zake kutoka mbinguni, atumiminie baraka zake na kheri, ni sisi tuishi kwa amani. Walau anna ahla alqura amanu, kwa sababu Vipi utakuwa wewe huko katika amani alafu wewe uwe una imani ya Mwenyezi Mungu? Haiwezekani. Kwa sababu imani ndiyo amani na amani ni imani. Idhal imanu dhaa fala amanun. Amani, imani inapoondoka na amani inapotea. Leo sisi katika nchi hii tunaishi kwa raha, tunaishi kwa furaha. Hata mwenye biashara ndogo lakini ana dhauko, asikia utamu na ile biashara yake kwa sababu yuko katika amani. Na yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu uongozi tulionao sisi ni wa imani. Ndio maana leo wananchi wanaishi kwa amani. Sitaki nizungumze sana kwa sababu binafsi mnavyoniona hapa nina safari ya kurudi Kenya, na mheshimiwa hapa kama mlivyosikia ilikuwa na ratiba, ilikuwa yuko Mwanza, akaja akanikamata mkono akaniambia twende Mkuranga, tukaja hapa, na akitoka hapa ana mambo chungu nzima, sio moja sio mawili. Kwa kuchunga muda, haya yanatosha, ila tu jambo langu la mwisho ni kusema hivi ya kwamba mimi nimekuja katika mkoa wa Pwani, niko katika mji wa Mkuranga. Hapa kuna jambo ambalo kwamba limeendeshwa, kuna harambee ambayo harambee hii ni ya kujenga ofisi ya BAKWATA katika kata ya Mkuranga. Jambo kama hili ni jambo la kheri na kila mmoja akajitolea kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Sasa na mimi hapa kwa sababu ni mpenzi mkubwa sana wa huyo bwana aliyokuwa hapa mgeni rasmi, mheshimiwa waziri, na yeye kanizuia, kanambia la, twende, kama ni safari ya Kenya nenda kesho asubuhi, twende. Kwa mapenzi yake na kwa mapenzi ambayo kwamba yako baina yangu mimi na yeye, mimi huwa simuombi kitu. Mimi nikimwambia jambo huwa ni amri. Unajua, inategemea yale mazoea. Kuna mtu kidogo huwezi kumudu, inabidi ukitaka jambo unamuomba, lakini huyu bwana mimi nimemudu kwa kiasi kikubwa. Mapenzi yaliyoko baina yangu mimi na yeye ni makubwa, hayana mfano. Na mimi basi naomba katika jambo hili na mimi nishiriki, mheshimiwa, na mimi naomba kwa niaba yangu mimi unitolee milioni 1. Milioni 1 hii inshallah nimemwelezea mheshimiwa na ataitekeleza inshallah, itakuwa imetoka kwangu mimi na mimi niweze kuchangia katika ofisi hii ya BAKWATA katika kata hii ya Mkuranga, kwa sababu jambo kama hili tukiliamarisha, jambo kama hili tukilifanya, bila shaka yatazaa matunda mengi sana na itakuwa ni faida kubwa kwetu sisi. Na mimi nimekuja hapa, mimi ni mwenzenu, na hapa mimi pia inshallah karibuni na mimi nitakuwa mwenyeji, nipo hapa Mkuranga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dua
Inshallah tumeomba hapa tuombe dua. Nitaomba tusome sura tatu, wal asri, liilafi quraishin, qul a'udhu birabbil falaq. Hizi ni sura tatu kubwa ambao wanazuoni wameeleza faida yake ni kubwa sana na wakatoa ijaza mbalimbali. Hizi sura tatu tutazisoma kwa nia Mwenyezi Mungu aidumishe amani katika nchi hii.
Amin.
Tutaisoma kwa nia Mwenyezi Mungu amhifadhi kiongozi wetu, mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Amin.
Yeye pamoja na wasaidizi wake wote wanaomsaidia katika majukumu yao, Mwenyezi Mungu awazidishie hikma, awahifadhi, na sisi tulioko hapa Mwenyezi Mungu atuhifadhi, na uchaguzi huu mdogo ambao kwamba utafanyika Mwenyezi Mungu aupelekeshe kwa amani, ili wachaguliwe viongozi ambao kwamba watakuja kutusaidia sisi katika maisha yetu.
Amin.
Wa ala hadhihi niyya wa kulli niyatin salihah wa ila hadrati nabi Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir
الرحيم. مالك يوم الدين.
rahim.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، اللهم افتح لنا أبواب فضلك، اللهم افتح لنا أبواب رزقك. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان رزقنا تحت الأرض فأخرجه، وإن كان رزقنا بعيدا فقربه، وإن كان رزقنا قليلا فكثره، وإن كان رزقنا حراما فطهره، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه يا أرحم الراحمين. اللهم سهل لنا لما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم يا ميسر يسر، ويا منور نور، ويا مفرج فرج، سهل أمورنا بجاه سيدنا محمد، يسر أمورنا بجاه سيدنا محمد، اشفي مرضانا بجاه سيدنا محمد، ارحم موتانا بجاه سيدنا محمد. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, wakati sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.